Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu darasa zetu hizi wanafuatilia Waislamu na hata ndugu zetu wa Kristo ambao wasiokuwa Waislamu nao miongoni mwao wanafuatilia darasa kama hizi. Leo biidhnillahi taala tunakuja na dua maalum ambayo kichwa cha habari kinasema ni dua ya kusoma kujilinda na hasadi katika sehemu ya kazi. Ni dua ya kujilinda na hasadi katika sehemu ya kazi. Ndugu zangu katika imani Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, nyote mnafahamu kwamba katika sehemu zetu za kazi hizi tumezungukwa na watu wabaya, tumezungukwa na watu wenye hasadi, tumezungukwa na watu ambao tunacheka nao, tunakula nao, tunaongea nao, lakini mioyo yao iko tofauti kabisa. Kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, yani utadhani kana kwamba wao wako pamoja, kumbe mioyo yao inakuwa iko tofauti. Na leo ndo tumejaa na watu kama hawa, vidudu mtu hawa, vidume wa kuwili. Unazungumza naye mtu vizuri, unakaa naye vizuri, kumbe ni mipango yako, mambo yako na jinsi ulivyo, mwingine huwa hapendi shekhe. Pengine kwenye kazi kuna nafasi ambayo wewe upo, kuna mwingine anaumia sana, japo ukikaa na wewe anakupongeza, bwana wewe ni mtu mzuri kadha, lakini anaumia shekhe. Kwa hiyo watu kama hawa mara nyingi huwa wanapelekea kutufanyia hasadi katika sehemu za kazi, ama kutufanyia hasadi katika sehemu za biashara na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mtu kujilinda ni bora, yani kinga ni bora kuliko nini? Kuliko tiba. Ni vyema ukawa unajikinga mapema na watu kama hawa kuliko ni kusubiri madhara yamekufika alafu ndo kaanza kutafuta jinsi gani ya wewe kuanza kujitibu. Kwa leo nataka nikupe dua hapa, isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nitakupa na aya zake. Kwenye video yangu ya kwenye Facebook na kwenye Instagram hata kwenye TikTok nilitoa darasa kama hii, lakini nikasema kuna aya hapa sizitoi kwa sababu nikizitoa aya hizi, kama utasoma katika sehemu yako ya kazi, katika sehemu yako ya biashara, ama ile sehemu ambayo wewe unapatia riziki, alafu kasoma dua hiyo kwa kutumia na aya hizo, yule atakayekufanyia ubaya atapata madhara makubwa. Ndio maana sikuzileta aya hizo katika Facebook wala katika TikTok wala katika Instagram, lakini leo hapa sasa nitazileta ili tumalize kabisa, sababu wengi wananipiga simu, wengi wanatuma message, bwana inakuwaje bado hujamalizia? Kwa sababu lengo letu sio baya, lengo letu ni kujilinda. Na mimi nimeona ni kweli, kama lengo ni kujilinda, basi bora kujilipua, kumaliza kila kitu. Yule atakayekuja kukufanyia kitu kibaya, kukufanyia hasidi, atajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo twende nikakusomee hii dua biidhnillahi taala, na nitaiandika alafu hapo chini ili uweze kuichukua hiyo dua vile vile. Nitaiandika hapo chini uweze kuichukua, sababu ni kitu muhimu, siwezi kukaa bila ukiandika, bali nikiandika kila mmoja akichukue. Twende nikaisome, na nitaisoma hapa mara tatu, mara tatu, alafu nitakwambia sura gani usome na aya gani umalize nazo. Twende tukaanze hii dua sasa. Utasoma hivi: Allahumma, Allahumma, Allahumma ihfidhni min kulli hasidin idha hasada. Allahumma ahfidhni min kulli hasidin idha hasada. Maana yake nini? Maana yake, e Mola wangu, e Mola wangu, nilinde, nikinge na kila mwenye kuhusudu anapotaka kunihusudu. Mwenyezi Mungu nilinde na kila hasidi aliyetaka kunihusudu. Alafu utasema wa min sharri a'yun nadhirin, wa min sharri a'yun nadhirin. E Mola wangu, e Mola wangu, Nilinde na shari ya kila jicho au macho yanayonitazama kwa ubaya. Kisha utasema wa akfini sharri man aradani sua fi amal. Kisha unasema e Mwenyezi Mungu, nilinde mimi, nitoshelezee mimi na kila shari kwa anayenitaka mimi. E Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, nilinde mimi na shari ya kila anayenitakia mabaya katika sehemu yangu ya kazi. E Mwenyezi Mungu, nilinde mimi na kila anayenitakia mabaya katika sehemu yangu ya kazi. Afu utasema waj'al kaidahum fi nuhulihim. E Mwenyezi Mungu, jalia zigeuze ila zao ziwarejee wao wenyewe. Hiyo ndio dua utakayosoma ndugu yangu. Nairudia mara pili. Allahumma ihfidhni min kulli hasidin idha hasada. E Mwenyezi Mungu, nihifadhi mimi na kila hasidi anayetaka kuniusudu. Wa min sharri a'yun nadhirin. E Mwenyezi Mungu, nilinde mimi na shari ya kila jicho na unitazama kwa ubaya. Kisha nasema akfini sharri man aradani su'a fi amal. E Mwenyezi Mungu, nilinde mimi. E Mwenyezi Mungu, nilinde na shari ya kila anayenitakia ubaya au mabaya katika sehemu yangu ya kazi. Waj'al kaidahum fi nuhulihim. E Mola wangu, zigeuze hila zao ziwarejee wao wenyewe. Ukimaliza dua yako hiyo sasa utasoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Pale kwenye faja'alahum ka'asfin ma'kul, neno hili utalirejea mara saba. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, faja'alahum ka'asfin ma'kul, utarejea hapa mara saba. Baada ya hapo utamalizia na aya inayosema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Nini maana yake? Wa ufawidhu amri ila Allah, kwamba mambo na kukabidhi na kuachia na kukabidhi mambo yangu yote kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha basirun bil ibadi, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ndo anaona waja wake, nyoyo zao, ila zao, yeye ndo mwenye kujua Allah. Unakuja kumalizia na hii aya mara saba. Dua hii isome kila unapoenda kazini, unapotoka nyumbani kwenda kazini, basi baada ya kusoma dua kutokea nyumbani, isome dua hii mara ngapi? Dua yenyewe utasoma mara moja, alamtara ile mara moja, lakini ukifika pale faja'alahum ka'asfin makul utarejea mara saba. Na hii aya wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, hii aya utairejea mara tatu. Kisha baada hapo basi unamwacha Allah, unaendelea na kazi zako. Alafu atokee kidodo mtu sasa atake kukuharibia au kufanyia hasad. Kitachotokea shekhe, utanipigia simu. Kitakacho kutokea utanipigia simu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.